KMKM ni mabingwa wapya wa soka Zanzibar mwaka 2018-2019 na wamefanikiwa kutoa ubingwa huo baada ya miaka isiyopungua minne. Othman Hassan Kingi ni kocha wa KMKM, ameelezea furaha yake baada ya kutoa ubingwa huo pamoja na kueleza ubora wa timu yake na siri ya kutoa ubingwa.
Mimi kusema kweli najisikia fahari kwangu na najisikia fahari sana kwa KMKM kwa sababu timu ya KMKM ilikuwa ni timu ambayo imeanzishwa zamani, lakini kwa sasa pengine niweze kusema kwamba timu hii imeweza katika ligi hii tumefunga magoli mengi, tumeonyesha mpira bora, watu wote wadau wengi tumewavuta katika timu ya KMKM na wengine tumewarejesha ambao walikuwa wametoka katika KMKM. Lakini kama haitoshi, ni timu bingwa ambayo imetokea kwanza, ina pointi 80 katika michezo 36 na ina magoli karibuni goal difference yasiyopungua 62 na magoli ambayo yalikuwa tumeshinda tu karibuni magoli 86. Kwa hiyo pia nashukuru kwa timu ya KMKM kutoka miaka ambayo ilikuwa imepita, kutoka ile timu kali ya KMKM sasa hivi imekuwa timu ya KMKM imerejea tena. Siri ya ushindi hasa ni discipline. Discipline na kutusikiliza wale wachezaji, tukaweza kuunda mbinu zetu na tactics zetu na kusudia mbinu pamoja na ujanja na chengine ambacho kilioje kwamba wachezaji kutusikiliza na tumeweza kufanikiwa.
Ni dhahiri kuwa baada ya ubingwa huo KMKM imekata tiketi ya kuiwakilisha Zanzibar kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndipo nilipomtafuta ili kutaka kufahamu matayarisho ya mashindano hayo makubwa ngazi ya vilabu barani Afrika yakoje. Huyo hapa Othman Hassan Kingi anaeleza zaidi.
Mwandishi kwamba kama KMKM, cha kwanza ambacho tulichokuwa tunataka tukifanye katika mawazo yetu, tuanze kutoka kucheza mechi za kirafiki za nje ili tuweze kuona kwamba wale wenzetu ambao wa nje tayari wameshaendelea, wenzetu wana hatua 2, 3, 4, sisi ndo kwanza tuna 0. Kwa hiyo tumeona tukacheze mechi za kirafiki ili na sisi tuweze kuchukua hatua moja katika mechi za kirafiki, alafu baadaye tuweze kuona katika ligi itakuwaje. Siwezi kusema kwamba kama KMKM tutaweza kwenda kubadilisha hivyo. Kwanza kila mechi na mguu wake na kila ligi na mambo yake.
Naye nahodha wa KMKM Makame Haji Mngwali alikuwa na haya ya kusema.
Siri wa bingwa mwaka huu ni kwanza ni kutimiza majukumu ambayo tumepewa na mwalimu, na siri kila mtu anaiona kwamba timu yetu ni nzuri na tulichokifanya ni kizuri. Kwanza tunashukuru Zanzibar kwa kutupa sapoti katika ligi, na pili tunaomba wasikate tamaa, na siamini kama wamekata tamaa kwa sababu kama tumeweza kushiriki hapa na kushindana tukaweza kuchukua ubingwa, na tunakwenda, Mungu akitujalia, tunaenda kuwakilisha Zanzibar, hatuende kushirikisha Zanzibar, tunaenda kuwakilisha Zanzibar na kuitetea Zanzibar.
Nao mashabiki wa timu hiyo hawakuwa nyuma kuelezea furaha yao ya ubingwa.
Na nimefurahi sana kutokana na huu ushindi wa KMKM, na sisi ndo tuko hapa tulipo, tunatoka kwenye mashindano mengine huko ya kuvuta kamba, mpaka sasa hivi ndo tumechukua ubingwa kwa wanaume wa mwanzo na wanawake tumechukua ushindi wa tatu. Kwa hiyo huu mwaka wetu kama ulivyokuwa mwaka wa jana ulikuwa wetu, na mwaka huu mwaka wetu. Kwa hiyo tumefurahi sana, tumeupokea uzuri sana huu ushindi.
www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, uchambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.